Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahar alazizi alghaffari mukawwiri al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghummata wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fatarakana fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahlan wa sahlan bikum mushahidi alkiram. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaingia katika kumweleza mmoja miongoni mwa aimmatul a'lam, Masabihu Duja, Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Tumemaliza historia ya al-Imamu al-Azim Imamu Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, kama tulivyoizungumza historia ya imamu mwingine mkubwa vile vile, Imamu Dari al-Hijra Malik ibn Anas, na kabla yeye tulizungumza historia ya imamu ambaye inatangazwa kwamba annasu fil fiqhi iyalun lahu, al-Imamu Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit. Hawa ni katika maimamu wanne ambao Ahlus Sunnati wal Jamaa wanaitakidi kwamba ni maimamu wao, ni viongozi wao waliowachambulia na kudadavua maani na fiqhi ya ahadithi za Bwana Mtume Muhammad, na madhehebu mengi ya Ahli Sunnati wal Jamaa yanajinasibisha na hawa watu wanne. Wapo Hanafia ambao inshallah tutazungumza katika akhiri alhalaqati, yani madhehebu haya yanapatikana wapi kwa wingi. Wapo Malikia, pia tutazungumza katika ardhi ambazo zinapatikana kwa wingi madhhabu ya Imamu Malik ibn Anas, na pia tutazungumza kwa wingi madhehebu yanapatikana wapi ya Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, na vile vile tutagusia mwisho wa halaka hii madhehebu haya ya Hanbalia yanapatikana sana kwa wingi katika ardhi gani. Hivi vyote ni vyuo, ni madaris, yote njia yao hawa ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa si mitume wala hawakudai utume, bali walikuwa wakisisitiza kwamba idha aradha qawli bi ahadithi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fadribu biqawli darba alhait. Wote walikuwa wakisisitiza idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ya Bwana Mtume itakapokuwa imesihi pahala popote pale, basi mjue hiyo ndiyo njia yangu mimi. Na walikuwa wakisema wazi wazi kwamba msichukue kutoka kwangu wala msichukue kutoka kwa fulani wala alani, alkullu yukhadhu wa yuraddu alayhi illa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja katika sisi unaweza ukachukua kutoka kwake na unaweza usichukue. Anayepasa kuchukuliwa kwake na kutorudishiwa mwenyewe maneno yake ni mmoja tu, Mtume Muhammad al-Masum sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Kwa hiyo baada ya daulati al-Amawiya kuanguka, Daula ambayo ukifuatilia fuatilia utaona mizizi yake ni Bani Umayya, kina Muawiya ibn Abi Sufyan ridwanullahi taala alaihi, watoto wake waliokuja baadaye, wakaja kina Abdul Malik ibn Marwan na watoto wake akina Hisham, Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan na wengineo. Katikati yake hapo akaja Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatu al-Khamis, na baada ya hapo wakaja wengineo mpaka akina Khalifa al-Mulaqabu bil-Himara. Wao walikuwa ndo mwisho mwisho, khilafa ya daula Amawiya ilikuwa inakata roho. Katika mwaka wa 132 ikaanza kuondoka na kutoweka daulatu al-Amawiya.
Ikaanza kusimama dola nyingine ikiitwa Daulatul Abbasiya. Daulatul Abbasiya ndiyo iliyoshuhudia mambo mengi haya tunayoyazungumza ya madhhab, ya firaq, ya tadwin alhadith, izdihar, quwa na mambo mengi yalitokea ijaban wa salba. Lakini ukitaka kujua historia na mambo mengi yaliyotokea, yalitokea hapa. Kwa hiyo sisi tunawazungumza watu ambao Bani Abbas wanafungamana na ami yake Bwana Mtume kinasaba, na ndio maana ikaitwa Daulatul Abbasiya. Inafikia kilele katika nasaba ya Sayyiduna Abdullah Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo ni binamu zao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. As-Safah ndio alikuwa mwanzilishi au kiongozi wa mwanzo wa Daulatul Abbasiya. Akaja wa pili wake akiitwa Al-Mansur, akaja watatu wake akiitwa Al-Mahdi. Hao wote unaweza usiwajue kwa majina haya, maanake walikuwa wanapenda sana malaqab laqab. As-Safah, Al-Mansur akiitwa Abu Jaafar Al-Mansur. Al-Hadi ni Muhammad ibn Al-Hadi ibn Mansur. Muhammad al-Hadi ibn Mansur. Muhammad al-Hadi ndo Al-Hadi. Al-Hadi huyu astaghfirullah correction kidogo, sio Al-Hadi huyu, Al-Mahdi. Al-Mahdi. Al-Hadi tutakuja kuona huko akina Musa Al-Hadi. Huyu ni Al-Mahdi, ndio khalifa wa tatu. Kwanza As-Saffah, alafu Abu Jaafar Al-Mansur, alafu mtoto wake Al-Mahdi. Huyu Al-Mahdi katika ukhalifa wake ndipo alipozaliwa Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Nasisitiza tena, katika ukhalifa wa khalifa watatu wa Bani Abbas, Al-Mahdiyu, ambaye jina lake ni Muhammadul Mahdi, huyu alikuwa ni mmoja katika watu ambao Khalifa Ahmad, Imamu Ahmad ibn Hanbal alizaliwa katika ukhalifa wake Al-Mahdi. Kwa ajili hiyo basi tunajua kwamba tunapoanza historia ya maimamu lazima tutaje alipozaliwa na nasaba yake na pahala ambapo alizaliwa. Imamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa ni mdogo kwa umri ukilinganisha na al-Imamu Shafi'i. Tumesema Daulatul Abbasiya imeanza katika mwaka wa 132 takriban, ikamalizika katika mwaka 600 na au ilimalizika mwaka wa 555, 565. Na katika miaka hiyo alibakia katika bakaya za Daulatul Amawiya kijana aliyeitwa ambaye ni kijana ambaye akipewa laqab ya Saqr Quraish, Abdurrahman ad-Dakhil, ndiye aliyepeleka Daulatul Amawiya katika ardhi ya Andalus, Spain. Ukisikia katika history inatajwa tajwa sana Daulatul Amawiya kule Spain, wakati khalifa wa mwisho kabla ya miaka ya 132 ya Daulatul Abbasiya akawa anataka kusimamia dola hiyo na kutwishwa kile kiti cha Maamawi Abdurrahman ad-Dakhil, ikawa anafuatiliwa fuatiliwa sana na vigogo wa Bani Abbas, ndipo alipokimbia akaenda zake Spain, na kule Uislamu ulipata nguvu sana kupitia kwa huyu bwana, na tulivyozungumza kwamba zaidi ya karne 8 kule kumepatikana uongozi wa Kiislamu ni kwa sababu ya huyu kijana Abdurrahman ad-Dakhil aliyezikimbia zile rayatu sud, akakrosi akaingia mpaka Andalus, Spain, ambayo sasa hivi ni nchi ambayo inajulikana mpaka kule kwa Waportugizi kule ambako ni kwa Wareno, kote kote ilikuwa ni Spain ile. Basi katika ukhalifa wa utawala wa khalifa watatu wa Bani al-Abbas Muhammadin al-Mahdi, hapo ndipo alipozaliwa al-Imamu Ahmadu ibn Hanbal katika mwaka wa 164. Kwa hiyo utakuta Imamu Ahmad ni mdogo kwa Imamu Muhammad ibn Idris Shafi'i Takriban kwa miaka 14. Imamu Ahmad ni mdogo kwa Imamu Shafi'i kwa miaka 14, kwa sababu Imam Shafi'i kazaliwa mwaka wa 150, Imamu Ahmad kazaliwa mwaka wa 164. Imamu Ahmad ibn Hanbal nasaba yake anaitwa Ahmadu ibn Muhammad ibn Hanbal ibn Hilal ibn Asad ibn Idris ibn Abdillah Ash-Shaybani. Kabila lake ni kabila maruf, bali wanasema aqwa wa ashrasu qabila katika qabail al-Arab, lilikuwa likijulikana kwa ushujaa na nguvu, kabila hili la Bani Shaiban, ambalo pia ni kabila la Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, mwanafunzi mkuu katika wanafunzi wa Abu Hanifa, ambaye pia alikuwa ni mwalimu wa al-Imamu Muhammad ibn Idris pale Baghdad. Vile vile katika makabila haya ya Bani Shaibani ukikuta kule kuna kijana alikuwa akiitwa Muthanna ibn al-Haritha ash-Shaibani. Huyo ni hatari katika ushujaa, katika mambo ambayo ya kusimuliwa. Huyo inshallah tukiwa na nafasi tutakuja kueleza kiasi gani alikuwa akifungua balad tilwa albalad, nasra tilwa nasra katika ghazawati mbalimbali. Muthanna ibn al-Haritha ash-Shaibani ni habari nyingine. Kwa hiyo kabila hili ndilo kabila la Sayyiduna al-Imam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah, fahuwa Ahmad ibn Muhammad. Kwa hiyo baba yake ni Muhammad, baba yake sio Hanbal. Hanbal ni babu yake, lakini mara nyingine mtu hujulikana zaidi umashuhuri wake kwa babu hata kuliko baba. Kwa hiyo ilikuwa iwe suppose Ahmadu ibn Muhammad, lakini inaitwa Ahmad ibn Hanbal. Kwa hiyo yeye ni Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Hanbal ndo babu ambaye alikuwa ni mmoja katika wafanyakazi wa Bani Umayya. Huyu babu Hanbal mwenyewe alikuwa katika sehemu kule mji unaitwa Sarakhs au Sarakhs au miji katika miji ya Khurasan, akiwa miongoni mwa viongozi waliowekwa na Bani Umayya nyakati hizo. Na baba yake Ahmad ibn Hanbal alikuwa qaidan min quwadi juyushi al-Abbasiyya, alikuwa mmoja katika makamanda wa vita katika Bani Abbas. Kwa hiyo tunamzungumzia mtu ambaye alikuwa wazazi wake ni watu wanaotambulika katika historia ya Bani Abbas na Bani Muawiya, daulati al-Amawiya. Vile vile mama yake akiitwa Safiya bintu Maimuna, ambaye ni mama yake Ahmad ibn Hanbal. Kabila pia ilikuwa anatokana na kabila la Shaibani. Kwa hiyo mama pia ni Shaibaniya. Mama wa Ahmad ibn Hanbal ndo mlezi mkuu, kwa sababu Sayyidina Ahmad alijizungumzia mwenyewe historia yake, anasema lam ara jaddi wa lam ara abi, sijamuona baba yangu mimi wala sijamuona babu yangu. Ina maana wulida yatiman au mata abuhu wa huwa saghir, ima alizaliwa Ahmad ibn Hanbal baba yake akiwa ameshafariki, na zipo riwaya zinasema alifariki baba yake Ahmad ibn Hanbal akiwa mtoto sana, hakuweza kuirecognize sura au kumwona baba yake. Kwa hiyo baba yake alikuwa ni kiongozi wa jeshi, na katika baadhi ya riwayati zinasema Ahmad ibn Hanbal amezaliwa Maru huko Khurasan, lakini katika asahu wa arjah Imamu Ahmad ibn Hanbal amezaliwa Baghdad, asimatul khilafati al-Abbasiyya. Kila dola niliyoizungumza ilikuwa ina capital city yake. Bani Umayya ilikuwa kule Damashq ambayo ni Damascus leo, na Bani al-Abbasi ni hapa Baghdad katika mji wa Iraq, mji wa kihistoria ambao Harun al-Rashid aliuita mji huu Dar es Salaam. Ukisoma historia utajua vitu vingi ambavyo leo vinafanana fanana hata huku kwetu Sharqi Afrika utauona mji kama wa Dar es Salaam ambao ni mji wetu ambao tunaishi, una historia yake, na ndio maana walikuwa Waislamu wakifika pahala ambapo mji wake ni amani, una mambo mengi mazuri, basi wakiupa jina kama ule. Na huu mji wa Baghdad kuitwa Dar es Salaam kwa sababu ya peace iliyokuwepo pale, hakuuawa kiongozi hata mmoja au hakufa pale katika viongozi wao. Kwa hiyo una maana nyingi za Dar es Salaam. Baghdad ndipo pahala alipozaliwa Al-Imamuna al-Jalil Ahmadu ibn Hanbal alayhi rahmatullah, na alizaliwa katika mwaka wa 164 Hijriya. Ahmad ibn Hanbal kama tulivyoitaja nasaba yake, huwa Muhammad, abuhu huwa Ahmad, abuhu huwa Muhammad. Yeye jina lake ni Ahmad, baba yake jina lake ni Muhammad, babu yake jina lake ni Hanbal, na baba wa babu yake jina lake Al-Hilal. Hilal baba yake ni Asad, Asad baba yake ni Idris, Idris baba yake ni Abdullah, wa halumma jarra. Kwa hiyo tunamzungumzia imamu mwingine matbu sahibu almadhhab wanaoitwa Al-Hanabila. Ahmad ibn Hanbal katika kutafuta elimu kwanza alianza na Qur'anul Karim. Ndio maana tukawaambia vijana hawa masahaba, makhalifa, maimamu, udhamaul umma, tukizungumzia wote hao kuanzia masahaba wakubwa wakubwa mpaka wadogo, ulama wote wote katika asri zote, badau bikitabillahi taala, walianza kwa kusoma kitabu cha Allah. Hafadhuhu wa wauhu, wakikihifadhi wakakibeba, na wakasema akina Sufyan ibn Uyayna, alladhi yahmilu baina jambayhi alqur'ana falyalam annahu yahmilu wahyan ghaira annahu la yuha ilay. Kuwa na fakhri we kijana uliyebeba Qur'an. Anasema mwenye kuhifadhi Qur'ani kifuani kwake, huyo ni sawasawa amehifadhi wahyi aliokuwa akiteremshiwa Bwana Mtume Muhammad. Tofauti yake ni kwamba tu hapewi wahyi, lakini wahyi anatembea nao. Kwa hiyo ukiangalia Imam Shafi hafidha al-Qur'ana wa huwa ibn 7 sinin, Imam Malik vile vile, Imam Abi Hanifa vile vile, na Imam Ahmad ibn Hanbal naye amesoma kitabu cha Qur'ani akakihifadhi akiwa na umri mdogo wa miaka 7. Mlezi ni nani? Mlezi ni mama. Baba kafa. Angalia, ukiwaangalia maimamu wetu wote hawa wamelelewa na mama zao. Mama, hongera kwa kazi kubwa unayoifanya ya kulea generation after generation. Mama ana kazi kubwa sana, na mama atakapoelimishwa, atakapotengezwa vizuri, atakapoandaliwa, fahamu kwamba unaandaa generation kamili kwa kumwandaa mama. Ndio msemaji akasema, al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mama ni chuo, mama ni shule. Unapomwandaa mama ujue unaandaa taifa zima, na ukimwelimisha mama umelielimisha taifa lote. Kwa hiyo tu concentrate sana na hawa watoto wa kike, na ndio maana ihtimam kubwa ilikuwepo pia katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaondoa ile sibghatul jahiliya, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Akaiondoa ile, akasema man ala jariyataini jaa yawma alqiyamati ana wa huwa man ala jariyataini hatta tablugha, atakayewalea watoto wawili wa kike tu mpaka wakabaleghe, atakuja siku ya Kiyama ana wahwa kahatain, mimi na yeye kama vidole viwili, tutakuwa karibu sana siku ya Kiyama. Ikawa ihtimamu ya watu ni kuhusu watoto wa kike. Kwa hiyo tunakuta kwamba Malik ibn Anas kalelewa na mama, ikawa imamu mzima, the whole imam. Sayyiduna Muhammad ibn Idris kalelewa na mama, wakahama kutoka Gaza wakaja zao Makkah al-Mukarrama, na elimu yote tuliyoizungumza katika asri yake Imamu Shafi'i na uwezo aliokuwa nao na adab na akhlaq alizonyweshwa ilikuwa kazi ya mama. Na leo tunazungumza Imamu Ahmad ibn Hanbal, kumbe pia mwenyewe anasema lam ara jaddi, sijamwona babu, walam ara abi, baba sijamwona, niko katika uyatima, aliyenilea ni mama. Kwa hiyo mazingira yake ilikuwa ni fakru shadid. Anazungumziwa kwamba katika ufukara Mkubwa sana Imamu Ahmad amekulia, lakini ufukara si sababu ya mtu kuwa munharif, kuwa sayyiul akhlaq. Ufukara sio aibu. Qillatul mali la walam takun aiba, innama alaibu qillatul akhlaqi. Anasema uchache wa mali haujakuwa wala hautokuwa aibu, isipokuwa aibu ni uchache wa adabu. Aibu ni mtu kuambiwa hana adabu. Kun ibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Katika udogo wake Ahmad ibn Hanbal amehifadhi Quran, thumma kana yataraddadu baina alkatatibi waddawawin, akawa anakwenda huku akienda kule katika vile vyuo vikiitwa alkutab na madawawin, kwenda kuchukua sasa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo baada ya Quran al-Karim, mama yake alimpa Miftahul Ulum ambayo ni lugha kama alivyokuwa nayo al-Imam Shafi'i. Wa kana yuhyi laylan wa huwa saghirun, wanasema alionekana katika udogo wake huo alikuwa akihuisha usiku kwa kukesha, mpaka watu wakasema la in asha hadha la yakunanna hujjatan ala ahli zamani, huyu mdogo huyu atakapokuwa ameishi, Mungu akamjalia kuwa na umri, atakuja kuwa na jambo huyu katika utu uzima wake. Nyota njema huonekana tokea alfajiri. La in asha, akiishi sana huyu kwa hali hii tunayomuona, umri huu anakesha usiku anafanya ibada, la yakunanna hujja, atakuwa hujja katika watu wa zama zake. Ahmad ibn Hanbal katika udogo wake huo alikuwa na najaba, akilelewa na ami zake na watu wake wa karibu. Ni mmoja pia alikuwa akitumwa tumwa na makhalifa wale wanajeshi ambao walikuwa hawajui kuandika barua, wakifika pahali wanataka msaada wa vijana waandikie barua. Mmoja katika watu walikuwa wakitumwa kuandikia watu barua alikuwa Ahmad ibn Hanbal, lakini yeye alikuwa tofauti na wenzake. Maana kuna wazee hawajui kuandika, andika hapo mwanangu, 1 2 3. Sasa yeye alikuwa akichagua yale maneno ambayo wanasema wale, akiona jambo kidogo au neno alimepinda kidogo, si neno zuri, alikuwa akilitupilia mbali, akiandika yale yaliyokuwa yako sawa. Akipewa barua mara nyingine apeleke pahali kama ndani yake zina uchochezi na dhulma, na akizitupilia mbali. Ahmad ibn Hanbal katika utoto wake akionekana kwamba huyu yakunu lahu sha'nun min ash-shu'un, si bure huyu namna anavyokuwa atakuja kuwa mtu mwingine kabisa. Ahmad ibn Hanbal, wanasema nini watu wakubwa kumuhusu kabla hatujaingia deep katika historia yake? Lianna al-adhaima kufuha al-udhamau, ukiwasikia wakubwa wanakizungumzia kitu ujue hicho kitu ni kikubwa. Sasa wakubwa wenzake wanazungumza nini kumuhusu Ahmad ibn Hanbal? Twende sasa katika aqwalu nnas. Tushaijua nasaba yake, kunia yake ni Abu Abdullah, na mpaka Ahmad ibn Hanbal ili kunia naye kama ilivyokuwa kwa Imamu Shafi, Abu Abdullah Imam Shafi, Abu Abdullah Malik ibn Anas, Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal, wote ni Abu Abdullah, ndo kunia. Baba yake Abdullah Ahmad ibn Hanbal, baba yake Abdullah Muhammad ibn Idris, baba yake Abdullah Malik ibn Anas, wa halumma jarra. Na katika zama zake Ahmad ibn Hanbal watu walizungumza maneno, in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala azamati hadha al-imam alladhi nahnu fi bisadadi siratihi wa tarjamatihi. Haya maneno ambayo nitayazungumza yanaonyesha vipi watu walikuwa wanamjua imam kabla hawajamsema na kuzungumza maneno kuhusu alivyo. Nikupe wasfu wake, malamihi yake, namna alivyokuwa Imamu Ahmad, ili tukimzungumza uwe unamchora picha yake mbele ya macho yako, uwe unamuona Ahmad ibn Hanbal. Nasema kana tawilan, Imamu Ahmad ibn Hanbal hakuwa mfupi, alikuwa mrefu. Wa kana asmar, na alikuwa Ahmad ibn Hanbal sio mweupe, alikuwa asmaru shadida sumra, Alikuwa brown kidogo hivi, ambayo iko dark shadid, yani sumra yake. Na kana yakhdibu lihiyatahu bilhinna, alikuwa na ndevu ambazo alikuwa akizipakaa hinna. Kwa hiyo tunamzungumzia mtu mrefu, asmaru laun shadidu sumra, ana lihya, yakhdibu lihiyatahu bilhinna. Huyu ni Ahmad ibn Hanbal. Lakini sifa zake alizokuwa wanampa watu wamemzungumza hivi. Mtu wa kwanza ambaye tunampa cheo cha kumzungumza kwanza Imamu Ahmad ibn Hanbal ni mwalimu wake Muhammad ibn Idris Shafi'i, alladhi qala fi haqqihi kharajtu min Baghdad fama khallaftu fiha ahadan awra atqa a'lam afqa min Ahmad ibn Hanbal. Nimeondoka jamani Baghdad. Imam Shafi, kama tunavyojua, Imam Shafi aliondoka zake akaenda zake Masri, na ndio maana ukisoma madhhabu yake utakuta kuna madhhabu qadim na madhhabu jadid. Qadim ni yale aliyokuwa katika ardhi ya Iraq. Alipofika zake Masri akaishi miaka 4 kule mpaka 5, akawa na kauli nyingine ambazo alizirudia rudia baadhi. Na hii ni kuonyesha mtu anaweza akabadilika katika baadhi ya mambo aliyokuwa nayo zamani, akiona haki au akiona usahihi zaidi ni upi. Alfatwa qad tataghayyaru bitaghayyuri zamani wal makan. Kwa hiyo fatwa nayo inaweza ikabadilika kutokamana na hali na mahala alipo. Kwa hiyo katika fiqh yetu sisi Shafiia kuna qaulu qadim na qaulu jadid. Yani qala Shafi'i fi alqadim, Shafi'i alisema hivi katika maneno ya zamani au madhhab ya zamani. Wa yaqulu fil jadid, anasema katika maneno ya leo au madhhabu mepya. Mepya sana ni pale Masri, na kule ndo kuna vigogo katika wanafunzi wake akina Al-Buwaiti, akina Al-Muzani, akina Rabi'u ibn Sulaiman Al-Muradi, akina Rabi'u ibn Sulaiman Al-Jizi, akina Harmala, akina Yunus ibn Abd al-A'la. Wale vigogo katika wanafunzi wa al-Imamu Shafi'i walikuwa wameeneza na wakafanya madhehebu yake watid qawi, wako Masri au walikuwa Masri. Ikhwata al-imani wal-Islam, Imamu Shafi'i anamsifu Imamu Ahmad, anasema mimi nimeondoka Baghdad ambayo ni asimatu al-khilafati al-Abbasiyya, lam atruku fi Baghdad a'lama wa atqa wa azhad wa awra wa afqa, sijaacha huko mwenye elimu, mwenye fiqhi, mtu zahid, mwenye kuipa mgongo dunia, mcha Mungu, sijaacha mtu aliyo sifa hizi kama Abu Abdillahi Ahmad ibn Hanbal. Al-Imamu Dhahabi katika tarjama yake katika kitabu chake cha Siyaru A'lami Nubala ambacho anawazungumza tarajim mbalimbali za watu, anasema huwa al-imamu haqqan wa shaykhu al-islami sidqa. Imamu Ahmad ibn Hanbal ni imamu wa kweli na ni shaykhul islami kihakika, na ndio maana umaarufu wake sana utasikia imamu ahli sunna katika zama zake wakimuita imamu wa ahli sunna. Kwa hakika hawa wote wanne ni aimmatu ahli sunna. Kwa hiyo Imamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa imamu haqa, shaykhul islami sidqa. Anasema tena Imamu Ibrahimu al-Harbi kumuhusu Imamu Ahmad ibn Hanbal, anasema raaitu Ahmad ibn Hanbal, nilimuona mimi Ahmad ibn Hanbal katika pita pita zangu, wa kaanna Allaha qad jamaa lahu ilma al-awwalina wal-akhirin, utadhani Mwenyezi Mungu ameikusanya elimu ya wa mwanzo na wa mwisho yote akamkusanyia Ahmad ibn Hanbal. Inshallah tumalizie kauli hii ya al-Imamu Ibrahimu al-Harbi, raaitu Ahmad ibn Hanbal wa kaanna Allaha jamaa lahu ilma al-awwalina wal-akhirin. Tuje inshallah katika halaka nyingine tutakuja kuunganisha vipi alivyokuwa Ahmad ibn Hanbal. Tusubiri katika halaka ijayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.